Kwa moja naelezwa kwamba mwenzangu Sydney Chazima yupo tu tayari kule Bomas ambapo kikao hicho cha Azimio na Kenya Kwanza kinatarajiwa kuanza kuzungumzia tu mengi kuhusiana na mambo ambayo yanatukia. Na Sydney Chazima, kufikia sasa labda mkutano umeanza, na iwapo imeanza labda wanatarajia kuzungumzia nini labda katika mkutano huo?
Naam, Nuru, shukran sana. Tuko hapa katika ukumbi wa Bomas moja kwa moja, baridi na sisi na baridi, lakini kile ninachoweza kueleza kwamba ni sasa, kufikia sasa tumeona vinara wengi wamefika hapa kutoka mirengo yote miwili ya Kenya Kwanza na Azimio. Tumemwona kiongozi wa upande wa Azimio ambaye ni Kalonzo Musyoka amewasili hapa pamoja na wenzake wamefika katika ukumbi ule mdogo ili waweze kuketi na pengine kusema ile kwa kizungu tunasema ice breaking, ndio mkutano uweze kung'oa nanga. Naam, tuko hapa kwa sababu ya masuala kadhaa. Kwanza ni swala la maandamano yalisitishwa na kiongozi wa mrengo wa Azimio ambaye ni Raila Odinga na kukubalia mazungumzo baina yake na Ruto, mazungumzo ambayo tunaambiwa yalifanyika mjini Mombasa yakiongozwa na mpatanishi ambaye ni rais wa zamani wa Nigeria Olusegun Obasanjo. Na mojawapo ya mambo ambayo alikubaliana ni kwamba mirengo yote miwili iunde kamati ya watu watano kila mrengo. Na mrengo wa Kenya Kwanza ukamchagua kiongozi wa wengi bungeni ambaye ni Kimani Ichung'wah ambaye pia ni mbunge wa Kikuyu aongoze upande huo, na Kalonzo Musyoka akachukua usukani wa mrengo wa Azimio. Na tuliona kwamba kulikuwa na tetesi ama mvutano tu baina ya mirengo hii miwili kabla ya siku ya leo kwa sababu ya hoja ambazo wanasema zitajadiliwa. Tuliona kwamba kiongozi wa wengi bungeni aliweza kutoa ile inaonekana kama hoja ambazo walikuwa wamekubaliana. Alisema kwamba hoja hizi zilikubaliwa kule Mombasa, na Azimio nao wakakuja mbele wakasema hizo hoja ambazo Kimani Ichung'wah anasema, na zilikuwa mojawapo ni kwamba wanakubaliana kuunda ofisi ya kiongozi wa upinzani, kulikuweko na kuiweka hazina ya CDF katika sheria, na tunaelezwa kwamba wanaondoka wakati wowote huu kule chini. Labda nitarejelea kile ambacho nilikuwa nakueleza mtazamaji. Tunaona kwamba viongozi hawa walikuwa wanaondoka ili waje huku, na tumeelezwa kwamba mazungumzo haya yanaweza kuwa wazi kwa wanahabari kuingia ndani na kusikiza na kuletea moja kwa moja kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Basi nilikuwa nakujuza kwani mirengo hii miwili ilikuwa inavutana kuhusu hoja ambazo watajadiliana. Uliona mrengo wa Azimio ukisema kwamba hoja yao ya kwanza ni swala la gharama ya maisha. Tuliona kwa upande wa Kenya Kwanza wanasema kwamba hawa wanaruka wakisema kwamba hoja yao ya kwanza ni gharama ya maisha, ilhali walikubaliana hoja ambazo zinachangia kuwepo kwa afisi ya official leader of opposition. Kulikuwa na kuiweka CDF katika sheria, kuiweka afisi ya waziri mkuu katika sheria na mengineyo. Na tuliona kwamba Rais William Ruto katika ziara yake ambayo anamaliza leo hii kama ulivyosema Nuru, akisema kwamba mkutano huu ama mazungumzo haya yataendelea, lakini si hakuna handisheki, ambalo ni swala ambalo limekuwa likizungumziwa sana kwamba mazungumzo haya huenda yakaleta handisheki. Na tulimuona pia Raila Odinga jana akisema kwamba yeye kusitisha maandamano, kuketi katika mazungumzo haya si swala la kuonesha kwamba ameogopa ama kuna nini, na kwamba yeye pia hataki handisheki. Na tumefika hapa na tumeona viongozi hawa wameingia hapa, lakini bado hatujamuona kiongozi wa upande wa Kenya Kwanza ambaye ni Kimani Ichung'wah. Lakini muda wote huu tunatarajia ataingia hapa ili mkutano huu ung'oe nanga. Kumbuka kwamba hapo awali kulikuwa na mazungumzo ya uwiano hapo awali ambayo yalikuwa yanajulikana kama bipartisan talks. Ya kwanza yale ilikuwa inaongozwa na George Murugara ambaye ni mbunge wa Tharaka, alikuwa upande wa Kenya Kwanza, na upande wa Azimio ulikuwa na Otiende Amollo, na pia kundi hilo halikuweza kukubaliana kuhusu hoja ambazo wangepeleka mbele, na tuliona kwamba mazungumzo hayo ya kwanza yalisambaratika na wakarejea maandamanoni. Lakini baada ya muda kidogo tena tumeona kama maandamano yalisitishwa na tunaweza sema kwamba ni bipartisan talks part point 2 zinaanza leo, na tutaweza kueleza hoja gani watakazoendelea mbele nazo kama watakubaliana. Wakikubaliana tuko hapa, wasipokubaliana tuko hapa, wakikubaliana tuko katikati. Kazi yetu kujuza wewe mtazamaji kile kitakachoendelea hapa. Kwa sasa wacha tuendelee kujikaza na baridi hii hapa Nuru, na mwendo wa saa 7 tutakupa dibaji ama kitu ambacho kitakuwa kimeendelea hapa zaidi katika mazungumzo haya ya Azimio na Kenya Kwanza.
Naam, shukran sana Sydney Chazima. Tutakuwa tunaendelea kufuatilia tu kikao hicho, mtazamaji. Kumbuka kwamba ni kikao ambacho kimesubiriwa sana na Wakenya ili kujua labda viongozi hao watakuwa wanazungumzia masuala yapi.